Kwa sababu sasa siku hiyo ina maana sasa washtakiwa wale waliokuwa nani tulikuwa nao siku hiyo, lakini walikuwa kwenye kesi nyingine. Unaona? Sasa kwa sababu watu unavyosema mahakamani kunakuwa na watu ambao watizamaji wa kujaga kusikiliza mashauri ya watu, lakini ilipokuja kufikia siku hiyo tunahukumiwa. Kwa hiyo ikabidi watu waanze kulia pale mahakamani, unaona kwamba jamani hawa watu sasa hawa watu tumeshawasikiliza sana kesi yao, hawajahusika wala nini. Kwa hiyo mahakimu nani jaji alipotuhukumu kwamba mnahukumiwa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Sasa baada ya kuhukumiwa kwamba tunahukumiwa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa, kila mtu aliyekuwa sasa na moyo na nguvu zake katika mwili, kila mtu nguvu zikamwishia. Kwa hiyo tukabaki, yani sisi ni watu ambao tumebaki tu, kila mtu amechanganyikiwa kwamba ina maana tumeshahukumiwa kunyongwa. Unaona? Ndipo tulipopatiwa hiyo hukumu na kuanza safari ya kupelekwa gereza la Ukonga. Kwa tukapelekwa, tukachukuliwa na wale polisi wale, wakatupeleka pale Central, wakatuchukua funga point pale, tukaambia wapelekeni gerezani. Kwa wakatupeleka gereza, tukapokelewa na gereza la Ukonga. Wakatuambia, je, mnakata rufaa? Tukasema ndio tunakata rufaa. Ndio tukaambiwa kwamba basi tukapelekwa, kuna eneo lao ya ofisi yao inaitwa admission. Tukapelekwa admission, ndio wale wakaja na funga pointi, wakatuweka funga pointi, wakasema mwezi kwenda kulala bila kufunga pointi. Tukawekwa funga pointi zetu, tukaambiwa sasa itabidi muende kwa wale wenzenu walikohukumiwa kunyongwa, wapelekeni askari. Ndio askari wakatupeleka kule, ndio tukapokelewa na wenzetu kule. Kwa hiyo kwamba jamani poleni sana, unaona bwana. Na sasa kwa sababu na washtakiwa walikuwa wameshahukumiwa kesi nyingine ya kuua kule, ndio tukawakuta kule kule ndani, unaona, poleni jamani, unaona. Basi tukakaa tunaishi na wenzetu wale kule ndani kwa ajili ya kukaa na kesi ya namna hiyo. Kwa hiyo tumekaa pale kwenye ile gereza la Ukonga. Ilipofika mwaka 2003 wakasema kwamba nyinyi hamwezi kukaa hapa, inabidi mpelekwe Dodoma kwa sababu naweza kataka kunyonga, alafu nyie mko hapa. Yaani tukaanza kupata tena, tuanze kuulizwa kwamba kwa nini hao hawajaletwa huku, twendeni kabisa mkakae kule kule sehemu ya kunyongea. Ndio tukatolewa Ukonga tukasafirishwa mpaka Isanga. Kwa hiyo tukawa tunakaa kule Isanga Dodoma tukiwa tunasubiri kunyonga. Sasa kule wakati tumekaa kule tukiwa tunakaa na wafungwa wenzetu ambao ni wa kunyongwa kule ndani, wakawa naongea kwamba bwana, ujue sasa hivi natakiwa kama ni kunyongwa mjue moja, kwa sababu hata mkisema mkae ni sasa na hakuna. Kwa hapa madai yanachotakiwa ni kwamba kuwe na usikilizaji wa kesi. Ikigoma rais saa zingine anaweza akawapa msamaha, mkapata msamaha, aidha mkanyongwa. Kwa hiyo vyote viwili mnazo mkavipata. Tukasema basi sisi tunashukuru. Ndio tukaanza sasa masuala ya nini ya kuanza kudai. Mara wanakuambia andika barua. Nyie kwa mfano wanaweza kusema nyie si mnalalamika kwamba mnataka kunyongwa, andikeni barua za kunyongwa. Mpaka tunaandika barua za kunyongwa kwamba tunaomba tunyongwe. Unaona? Sasa magereza unavyosema lazima wana mbinu ambazo wanataka waishi na nyinyi mle ndani. Basi nikabidi tufikie kwenye masuala ya mgomo wa kura. Ikabidi sasa kwenye tulipogoma kipindi hicho wakati nani rais ni Kikwete, tukaa tumegoma kura. Sasa kipindi alichosema na kwenda kutembelea magerezani, ndipo sasa tulivyokaa hapo kwenye nani yetu ya kugoma, wakatuambia bwana kuleni, kuleni, tukaa tunakataa mpaka ilipofika siku ya 7 wakatubeba wakatupeleka kwenye tuseme kwenye hospitali yao ambayo ni ya magereza. Ndio wale madaktari wakaja wakatutundika maji ili tupate nguvu. Wakaanza kusema kwamba bwana, samasi zenu zimekuja. Unaona? Kweli kweli tukasema huu ndio unakuaga ujanja ili tule. Basi wakasema kweli bwana, samasi zenu zimekuja, kama mnasema si waongo, hebu tungoje tuwabebe hawa. Yani tukabebwa sasa sisi na wafungwa. Nikabebwa mimi Tete na Juma na Ahmad Maulidi mpaka pale admission, kwa sababu tulikuwa hatuna nguvu mwili wetu. Basi wakatuonyesha zile nani, tukaona kweli zile ni summons. Kwa hiyo tukasema jamani, Kweli ni summons, kweli ni summons. Lete vidole vyenu mtie sahihi kabisa. Ndio tukawapa vidole vyetu tukatia sahihi pale kwamba sasa kesi yenu itasikilizwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9, kwa sababu ule mwezi ulikuwa ni mwezi wa 5 ambapo Mheshimiwa Rais alivyosema anaingia gerezani, na ndio zikawahi kweli kipindi hicho. Wakati akiwa anaingia gerezani pale tulikuwa tayari sisi tumeshapata tarehe. Basi tukakaa pale mpaka ilipofika mwezi wa 8 tarehe 30 wakatusafirisha sasa kutoka Isanga kuturudisha huku Dar es Salaam kuja gereza la Ukonga. Ndio tukafika pale gereza la Ukonga. Ilivyofika tarehe 5 mwezi wa 9 sasa 2008 ikabidi tupelekwe mahakamani. Wakati nimefika pale mahakamani nikaambiwa kwamba wakili wake aliyokuwa anakusimamia, maana mimi wakili wangu alikuwa anaitwa Julius Dianabo. Wakasema Julius Dianabo amefanyaje, amefariki na mwili wake unasafirishwa kwenda Kagera. Basi ikabidi niishiwe na nguvu kwamba wakili tena ambayo nilikuwa nategemea kwamba ndio kesi yangu naijua. Ndio nikaletewa wakili ambaye anaitwa Saidi Elimamuli kwamba bwana, mimi nitakusimamia kama mmemuomba Mungu, na sisi hapa tunamtegemea Mungu, kwa sababu hizi sheria zinashikwa na wanadamu, lakini sisi tunachotegemea zaidi Mungu. Kwa hiyo tusimame hapa kwa ajili ya kumtegemea Mungu. Mimi ndio nitakaye kusimamia kesi yako. Mimi naitwa Saidi Elimamuli. Nikasema basi nashukuru. Akaniambia nieleze maneno mawili matatu, nikamwambia, akasema basi hamna shaka. Na mimi nimepitia sana, nimesoma sana huko. Nimesoma ushahidi uliotolewa na tuombe Mungu tu tutaona jinsi itakavyokuwa. Nikasema basi nashukuru. Na mwenzetu naye akapewa nani. Sasa tukapata pale ambacho kilikuwa kilitusababisha kidogo tuwe na moyo, tukapata wakili aliyewasimamia washtakiwa walioachiwa kwamba huyu kesi toka awali anaijua, ambaye anaitwa Rugua. Wakili Rugua akamsimamia mwenzetu Juma. Basi na yule mwingine akaletwa wakili wake, tukakaa pale, tukaambiwa bwana, leo ndio kesi yenu inasikilizwa. Na ni kweli tukakaa pale mpaka kesi, majaji wakabidi waje pale, tukaanza tukasimamishwa pale, wakili akaanza kuongea. Wale ambao wanasema kwamba majaji watatu yule wale wa pembeni wakapewa nao ushauri, wakatoa ushauri wao kwa jaji ambaye ni kiongozi pale, unaona. Akasema mheshimiwa, akamwambia wakili kwamba basi natosha kwa mtetezi wa Tete, twende na mwingine. Tukaenda na mwingine mpaka tukamaliza naye, mpaka tunakuja kumaliza na Ahmad Maulidi. Sasa kwa Ahmad Maulidi kikaa kidogo kukawa kama kuna kakikwazo fulani ambacho kinamuona kwamba ilikuwaje hapa mpaka mmemwekea sana kwamba amewahusisha hawa washtakiwa wenzake, unaona. Lakini State Attorney alivyoweza kujieleza nini, jaji akawa pale hapaelewi vizuri, mpaka alimwambia kwamba rudia, akarudia, akasema hapana. Akasema haya tuendelee. Basi tukaambiwa kwamba washtakiwa mtakuja kikao kijacho, kwa sababu turudi tuje tuende tena tupelekwe magerezani. Ndio tukakaa. Ilivyofika tarehe 10 2008, tarehe 10, yani tuseme tarehe 9 kuamkia tarehe 10, tukaambiwa kwamba kesho asubuhi mnapelekwa mahakamani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kuchukua hukumu yenu, maelezo ya hukumu yenu mlivyohukumiwa. Tukasema basi tunashukuru. Ndipo tulipopelekwa, tukapelekwa kesho yake tarehe 10 pale mahakamani. Tukaambiwa kwamba wale majaji waliosikiliza kesi sio watakaosoma. Kuna mtu ambaye atasoma, yani ambaye wanamuita msajili, kwamba msajili wenu, msajili wa mahakama hii ndiye atawasomea kesi yenu, kwa sababu majaji na maana tayari imesha, yeye ni kuwakilisha tu kwamba kilichozungumzwa na majaji ndio hiki. Tukasema tunashukuru. Sasa wakati wanaanza kusoma, Elimamuli akasimama akasema hapana, naomba hii kesi ianze kusoma mwanzo mpaka mwisho, tuje tuone kwamba ni wapi pale tulipo sisi tulipoweza kushindwa. Ndio kaanza mwanzo. Kwa hiyo ikasomwa kama mwanzo tu kesi ilipoanza hukumu, ikasomwa mwanzo mpaka mwisho. Lakini sasa ikawa inasomwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo imesomwa mpaka ilipokufikia mwisho.
Ndio tukaona karani anakuja, karani anasema jamani mmeachiwa huru. Unaona, tumeachiwa huru kweli kweli. Kwa hiyo tukaona kweli, tukabidi sasa tukaona mawakili wanatoka kule ambako walikuwa wenyewe wanashikana shikana mikono kule, wanakuja wakaja kwetu, jamani mmeachiwa huru. Sasa kwa sababu na sisi tumeambiwa tumeachiwa huru, sasa tukawa tunatafuta sasa mbinu ya kutaka sasa tutoke, yani tutoke nje ili tuondoke. Wakasema ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa hiyo tukaleteana fujo na nani na wale magereza pale. Polisi Central, polisi wa Central ndio wakaja na mkuu wao mmoja ambaye ni wanani. Akasema jamani, zipo taratibu ambazo huwa zinafuatwa. Ijapo nyinyi mmeachiwa, lakini taratibu hizo kuna kibali ambacho kinatolewa hapa, inabidi nyinyi, yani nyinyi lazima muende gerezani tu. Unaona? Kwa hiyo tukapelekwa pale Central, ndio wale yule nani alipotufahamisha vizuri yule mkuu wa polisi, ndio wakatuingiza kwenye gari ya polisi pale, ndio tukapelekwa Ukonga. Tulipofika tu kule Ukonga tukaambiwa kumbe ndio hao kweli wameshaachiwa. Nyie mmeachiwa bwana. Unaona bwana. Tukasema bwana si mpaka tuone tuko huru, kwa sababu tumesha wenzetu wanasema kwamba ili utoke pale wanaweza kuambia umeachiwa, yani uwe na furaha. Lakini unakuja kushangaa ukifika ndani siku hiyo wanakusomea na kuambia kesi yako imegoma. Kwa hiyo endelee na adhabu yako ya kunyongwa mpaka kufa. Unaona? Kwa hiyo ndicho kilichofanyika pale. Kweli tukalala. Kesho yake ilipofika kwenye saa 4 tukaja kuambia kwamba jamani kibali kimekuja. Kwa leo mnatoka. Ndio tukashukuru. Tukaambia njooni huku, tukaenda tukaambia sasa vaeni nguo zenu, toeni hizo nguo kwa sababu kule mkishana ni mkiwa kesi hata kama imegoma lazima mkavae nguo ambazo nitakiwa ulale na wenzako kule. Kwa hiyo tukatoa zile nguo zao, tukavaa nguo zetu. Tukaambia sasa bwana, tunachotaka mkifanye hapa, tunaomba muage nani? Muage wenzenu. Unaona, wapeni hata moyo hao wenzenu ambao wako huko ndani, ili kwamba jamani msimeona. Kwa hiyo ambao na kesi zao wengine hawajapata hapa zamansi watapata. Tukaenda tukaagana na wenzetu kule. Kwa hiyo tukaagana hata na wale washtakiwa ambao ndio waliomuua marehemu. Tukaagana nao, jamani ndugu zetu ndio hivyo bwana, sisi tunatangulia, tunashukuru. Unaona bwana. Poleni sana kwa sababu na sisi bwana roho ilikuwa inatuuma sana. Marehemu tumeua sisi halafu mnakaa nyinyi ndani. Akasema basi ndio hivyo. Ndio tulivyofika kwa mkuu wa gereza. Akatupa tu usia kwamba jamani mmeona makundi yanavyokuwa nje, watu wanavyofanya. Kwa na nyinyi inabidi mkitoka ombeni sana, msiende tena mkakaa na watu ambao hawafahamiki fahamiki, ndio hivyo mkaja gerezani kama hivyo. Akasema sawa. Unaona? Sasa ikaja kwenye nauli sasa kwamba mnapewa kiasi gani cha nauli kwenda kwenu. Tukaambiwa kwamba nauli kila mtu atapewa shilingi 1000. Wewe wapi bwana? Ulikuwa unakaa wapi? Kimara. Wewe ulikuwa unakaa wapi? Nilikuwa nakaa Mburahati. Wewe nilikuwa nakaa Kigogo. Basi kila mtu atapewa shilingi 1000. Sasa tukaoji kwamba sasa mheshimiwa, tunatoka hapa hatuna A wala B na hatujui huko tunakulaje. Sasa kweli shilingi 1000? Akasema hiyo ndio taratibu ya nchi yetu. Unaona? Tunatoa kile ambacho na sisi tunaagizwa. Kwa hiyo ndio kweli tu. Tukaambiwa kwamba basi ndio hivyo, na kutoka hapa mtatoka pamoja. Mtatoka tofauti tofauti. Ijapo mlikuwa pamoja kwenye kesi, lakini kwa hapa kila mtu atatoka na safari yake. Kweli kweli. Basi tukatengewa askari watatu, kila mtu na askari wake mmoja. Haya, wa Kimara yuko wapi? Niko hapa. Haya askari peleka huyo. Ndio mimi nikapelekwa na askari mpaka pale kwenye daradara, akaniingiza kwenye daradara. Daradara ilipoanza kuondoka akaniambia bwana bye bye, na mimi nikamwambia bwana bye bye. Ndio safari ya kwenda mimi Kimara. Kwa na wenzangu nao kila mtu akaenda safari yake kwake anavyojua mwenyewe alivyoagwa huko. Ndivyo ndio safari sasa mimi ya kwenda kwenye mji wangu niliokuwa naishi pale Kimara. Sasa nilipofika kwenye ule mji wangu wa Kimara nilipokuwa naishi,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.